Chizi mtoto huyu. Mafuriko ya Elimino. Eh?
Na wewe?
Ah, hamna shida.
Hamna shida nini mume wangu?
Kuna nini mke wangu?
Kwani kuna mvua sasa hizi?
Mafuriko, mafuriko. Mafuriko vile. Ile ya ghafla ghafla kwa eh? Mke wangu unajua tena.
Mbona mimi nimekotoka huko mvua hamna?
Ah, na wewe na mke wangu. Unajua mafuriko muda mwingine mvua ya nani, maji ya njiwa hayo hapo mke wangu ame kwenda kutengeneza usafi hapo.
Wewe mume wangu acha kunipanga.
Si usafi mke wangu. Hata nifanye nini? Ndo hivi imetokea. Eh? Kwani shida nini mke wangu? Nimebadilika sana.
Sasa mbona umelowana hapa tu mume wangu?
Nivua shati mke wangu ni.
Ah ah, isitoshe umetokea chooni.
Nimezunguka
Alafu umelowana mume wangu.
mke wangu. Nimezunguka tu hivi kwenye njiwa pale nikasema nini?
Ii.
Ni mambo mazuri tu. Kwani shida iko wapi? Tulia.
Utaniambia vizuri leo. Wewe mwanaume wewe utaniambia vizuri. Umetoka chooni.
Sasa tuone kuna maji.
Mbona huku hujalowana?
Pote nimeona.
Wewe utaniambia vizuri leo.
Sasa nini sasa shida iko wapi mke wangu?
Utaniambia vizuri, huwezi kutoka chooni na umelowana.
Bana hapa nasikia jasho joto.
Kwani uko chooni kuna nini?
Mke wangu ngoja nivue kwanza. Tunaweka sawa haina shida, lakini usafi wa njiwa. Maisha ya mke wangu wewe acha tu. Mvua hizi hazikati za kiangazi jamani.
Dadangu, asanteni sana kunipa msaada wenu kwa kweli.
Kwa nini mdogo wangu?
Naona kabisa nyinyi sijui binadamu aina gani. Binadamu wachache sana kusaidia watu ambao wasiowajua. Ila nyinyi mmeweza kunipambania mpaka nimefikia hatua hii, niko vizuri kabisa na hali yangu imekaa sawa. Nashukuru sana.
Sawa mdogo wangu, lakini kila siku nakwambia nihadisie kilichokukuta. Unaniambia utanihadisia, utanihadisia. Naomba basi hata leo unihadisie.
Dadangu, nyumbani yani siishi vizuri na manyanyaso ya hapa na hapa, naishi na shangazi yangu. Aliniagiza niende porini kuendea kuni. Bahati mbaya nikakutana na wahuni, wakawa wamenifanyia walionifanyia, wakanibaka. Kifupi tu ndio ilivyonifanyia hivyo, na ndio hali iliyonikuta mimi hiyo. Bahati nzuri akawa amepita shemeji, anijui simjui, lakini alitokea kunisaidia na kunileta mpaka hapa. Ndio story yangu ni hiyo tu yaliyonikuta.
Pole sana mdogo wangu. Pole sana.
Nashukuru leo nishapoa, ila niko hapa kwa ajili ya kukuaga tu, nataka nirudi nyumbani.
Unaondoka?
Najua ni mapema, lakini nataka niondoe hofu nyumbani. Najua atakuwa na wasiwasi sana kuhusu mimi niko wapi.
Ila ungemsubiri baba Nata akaja akakupeleka.
Hapana dadangu, wewe utaniagia tu, mwambie tu mimi nimeondoka.
Na chakula nimepika, wewe ndio umekula.
Usijali dada, mimi nitarudi hapa, ni nyumbani. Kwa hiyo sio na wasiwasi kwa chakula leo, mimi nitakula tu.
Kweli?
Ndio dadangu.
Ungekunywa hata chai tu.
Ah, dadangu. Bye.
Asubuhi panakucha, mateso na kazi vinanikabili. Wazazi wangu wamefariki.
Kwa brother Deusi, wanataka kuniambia pesa iliyokuwemo ndani umempa Nadhifa. Hivi una nini blaza? Mimi nahangaika na yenyeka huko napigana ili mradi mambo yetu yawe sawa hapa. Ukiangalia wewe mwenyewe sasa hivi huna kazi. Kila kitu wanitegemea mimi. Haya leo hii wewe mwanamke anakuja hapa anajiamulia tu mambo, kila kitu anafanya. Umemuoa? Wewe ndio wa kwanza kupenda eh? Tusifike mbali ndugu yangu. Tumesaidiana kwa mengi sana. Haiwezekani sio mwanamke wako wa kwanza huyo kusema tena anakuendesha tu, anaingilia huko anatokea huko anakuja hapa anafanya mambo yote, hata usafi sioni kufanya, uwanja mchafu. Mwanamke sasa hivi unamuona kwako? Mwanamke mwenyewe hapa kijijini malaya, maana anatoka sio na huyu na huyu na huyu, alafu wewe ndo anakuchanganya kichwa. Bro, mimi na wewe tutapishana. Tunapokwenda sitoangalia sijui ndugu, sitoangalia ukubwa au nini. Mimi na wewe siku tutakuja kugombana huko ndani. Mimi nahangaika, naumia, mimi napigika. Kuna kesho. Mwanamke sahihi anaonekana. Yule si mwanamke sahihi kwako. Kwa nini unakuwa hivyo sasa? Kipi alichokuwa nacho yeye anakupa nini? Mpaka inafikia hatua yani unafanya vitu ambavyo havina msingi. Hivi unamuonyesha sehemu naweka hela mimi kweli? Ndio unampenda sana eti?
Malaika yule angel sasa.
Sikia dogo. Haimaanishi mimi kutoa nyumbani huko uje kuishi na mimi hapa kwamba ndio uje kunipangia kila kitu hapa nyumbani. Sawa?
Shika heshima yako. Sawa?
Kwa hiyo yani wewe upo lazima kugombana mimi kwa ajili ya yule mwanamke, si ndio?
Sio wewe tu. Mtu yoyote ambaye yuko karibu yangu ambaye anamuongelea vibaya Nadhifa, niko tayari kugombana naye. Si umenielewa?
Ngoja nikwambie kitu kimoja blaza. Mwanamke ni sawa sawa na sindano. Unaweza ukaitegemea sana, ukajua itatoboa hapa itapita upande wa pili, lakini ikavunjika. Usiweke imani zako, fikra zako, kila kitu kwa mwanamke. Inatakiwa ujue kabisa kwamba mwanamke ni kitu cha ziada kwenye mfumo wa maisha yangu mimi.
Dogo, mbona unataka kunipanda kichwani sana? Kama umeshindwa kukaa hapa, sepa, niachie Nadhifa wangu.
Kwa hiyo unanitishia mimi kuhusu kukaa hapa. Kwamba umenifanya hapa fresh, hamna noma. Mimi ikiwezekana hapa kwako nitatoka. Usinitishie kwako.
Toka.
Fresh bana.
Shangazi, nisamee kwa hizi siku ambazo nilikuwa sionekani hapa nyumbani. Nilienda porini kukata kuni, mapata tatizo alinipata, nilikimbizwa na wahuni wakanibaka. Akatoka msamaria mwema kijiji cha pili akanisaidia, ndio mpaka leo hii unaniona hapa, ila singekuwa yule usingeniona shangazi.
Hivi wewe unaona mimi ni mtoto mwenzako eti? Yaani unidanganye tu mimi kirahisi, sijui shangazi, sijui nilibakwa. Ubakwa na nani wewe? Nakwambia hivi, leo hauli chakula, haulali usingizi, utafanya kazi kuanzia sasa hivi mpaka usiku wa manane. Yaani ndio hiyo adhabu yako niliyokupa.
Shangazi, nihurumie shangazi.
Nikuhurumie? Nikuhurumie? Huruma ndio kitu gani?
Utafanya kazi mtindo mmoja mpaka panakucha. Upo? Eh? Wala ana mimba?
Subiri kwanza mama. Mama, nilikwambia mimi Sozi ni muhuni na sio muda mrefu anaenda kuleta katoto ili tuwe wengi.
Muwe wengi? Muwe wengi na nani?
Ndio.
Nyi wenyewe tu mnanishinda, alafu sasa hivi unaniambia habari za kuwa wengi. Kwa hiyo ana mimba?
Ndio.
Ah, mwachi. Subiri tu.
Vidole machoni pangu Sozi, oh Sozi, Sozi, oh Sozi. Vidole machoni pangu Sozi, oh Sozi, Sozi, oh Sozi.
Sasa mjomba, kwenye lile swala ambalo uliniagiza mjomba, mimi nilifika, lakini mjomba, kule mambo niliyoyakuta sio rafiki sana na yanavunja moyo. Niliyoyakuta kule mjomba, mambo yako hivi. Binti kule mjomba nimemkuta ni mjamzito, na inasemekana ule ujauzito alibakwa. Sasa mjomba, kwa kweli mimi binafsi limeninyima kidogo furaha, lakini nikaona hata kwa jinsi ya kuja kukufikishia kwa kweli limekuwa likinipa kigugumizi sana na kufikishiaje, kutokana na ile hali ulinifikishia mwanzo. Pole binti unamhitaji sana, lakini mjomba, hali halisi mjomba iko hivi, na maneno haya mjomba yamezagaa kijijini pote hapa, inafahamika hivyo, Sozi ni mjamzito, Sozi amebakwa.
Mimi nikuombe tu kitu kimoja mjomba.
Hakijaribika kitu chochote.
Ndio mjomba.
Kwa sababu tayari yule binti nimeshampenda.
Ndio.
Na hilo tatizo limetokea kwa bahati mbaya.
Ndio.
Mjomba, mimi naomba nimchukue niwe naye. Haya ni vitu ambavyo vinavumilika, vinazoeleka. Kwa sababu tayari mjomba mimi nimeshamweka moyoni, sina budi. Mimi nikuombe tu kitu kimoja mjomba.
Ndio.
Nenda tukaongee nao kwamba niko tayari kuwa naye jinsi alivyo kwa hiyo hali.
Dada za saizi.
Salama.
Jua linachoma ngozi yangu, barabara ni mchanga na vumbi.
Sozi, Sozi, Sozi. Sasa ngoja nikwambie. Hili tukio umeliona wewe tu. Sasa ole wako mwambie mama au kaka KB. Nakwambia nitakunyofonyofoa hivyo vinywele vyako hutoamini.
Jua linachoma ngozi yangu, barabara ni mchanga na vumbi kali, miguu yangu imechoka, hatima haijulikani, na kila hatua naona mbali mbali.
Nazifa, Nazifa mdogo wangu, naomba nije kula ndazi japo moja. Nina njaa. Usiku kucha nimefanya makazi, asubuhi nimefanya pia makazi, na njaa. Usinifanyie hivyo mdogo wangu, nione huruma.
Yaani wewe, ngoja nikwambie. Ndio maana mama yangu anakupigia kila siku hivyo hivyo, kwa sababu ni mvivu, ni mvivu sana wa kazi. Sasa kama unataka kula, wafuate wazazi wako huko kaburini. Si unajua mahali walipoenda kuzikwa?
Nazifa, wazazi wangu wameingiaje hapa? Mimi nakuja kula.
Nini na mbona mkorofi nini?
Nipe nile, nipe nile, nipe nile.
Mbona mkorofi nini? Hebu toka huko. Wewe amka hapo. Umejifanya kudondoka ili mradi nikupe mandazi yangu. Ulambi kitu. Wewe si uamke hapo.
Dada Sozi. Wewe dada. Dada Sozi kafanyaje?
Sema nimejiangusha hapo.
Dada. Dada Sozi. Dada Sozi. Wewe Nazifa. Wewe Nazifa. Umemfanya nini dada Sozi? Hapo unaendelea kunywa chai hapa, hapo wewe umuone dada Sozi kaanguka huko. Hivi una mambo gani wewe? Dada. Wewe dada. Dada. Wewe Nazifa, dada Sozi kafanyaje? Hapo unaendelea kunywa tu chai hapo. Dada Sozi kafanyaje?
Sema nimejiangusha nenyewe hapo.
Hivi una roho gani wewe dada? Mbona unakuwa na roho mbaya kama mama?
He?
Afu sema he he nini sasa? Dada Sozi kaanguka hapo alafu unakunywa chai. Mbona roho mbaya? Unakuwa na roho mbaya kama mama. Cheki.
Wewe.
Mimi kwa majina naitwa Madam Fotu. Katika filamu ya Orphan nimecheza kama Mama Nadhifa, shangazi yake na Sozi. Changamoto ambazo nimezipitia ni uhusika ambao nilikuwa nacheza wa kumnyanyasa Sozi, kitu ambacho binafsi sikipendi na sio tabia yangu. Kwa hiyo iliniwia vigumu sana kuigiza vile, lakini kwa vile mimi ni msanii imebidi niigize. Mimi nawaambia kwamba wajitume, akipewa sini basi hakikisha kwamba anaitendea haki. Director wetu yani aliyefanikisha mpaka kuitengeneza hii filamu ya Orphan ni Athman Kambi. Tunaweza tukasema kwamba ni director ambaye bado ni chipukizi, lakini kiukweli anajitahidi sana sana. Kwa hiyo nilikuwa naomba wadau wote mnaotutazama, tunaomba support yenu ili tuweze kufika mbali zaidi na tuweze kutengeneza vitu vizuri zaidi ya hapa. Nawaambia kwamba hata Mwenyezi Mungu hapendi kumnyanyasa binadamu mwenzako au hata mnyama tu. Kwa hiyo waache matendo hayo, kama wapo wenye tabia hizo waache mara moja, sio tabia nzuri. Maana ni lazima ujiulize kwamba je, ningekuwa ndio mimi au ni ndugu yangu anayefanyiwa hivyo ningejisikiaje? Lazima ungejisikia vibaya. Kwenye filamu hii ya Orphan mimi ni executive director, ndo ambaye nimewekeza kwenye hii filamu ili tuweze kufanikisha zaidi.
Asubuhi panakucha, mateso na kazi vinanikabili. Wazazi wangu wamefariki, sina msaada, dunia inaning'ama.